Wewe umefuata nini hapa?
Usiogope, nimekuja kukusaidia kwa maana mwenzako ameshakufa. Tunatakiwa tufanye haraka sana tumtoe kafara bubu. Tusipofanya hivyo, kuna hatari sana itafuata hapo mbeleni. Nadhani umenielewa.
Nakwambia nataka mtoto wangu.
Mtoto wako?
Namtaka mtoto wako. Yule ni damu yangu mimi.
Leo ndo unajali kuhusu mtoto? Mbona ulinikataa? Ulisema mimi sifai. Ulisema umekuja kwangu kwa ajili tu ya starehe. Tena unataka mtoto wa nini? Sina mtoto.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nakupa siku mbili. Namtaka mtoto wangu.
Niachie. Sikupi mtoto. Ah!
Ile siku mimi natoka jela, imengine nitayakumbuka. Ile siku mimi natoka jela, imengine nitayakumbuka. Ile siku mimi natoka jela, imengine nitayakumbuka. Ile siku mimi natoka jela.
Njoo. Unakuwa kama uelewi, mimi nimekuita hapa kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani tena?
Si huyu bubu, yani hapa nafikiria yani si nimtoe kafara. Vipi?
Unajua ongea taratibu haya mambo, kuna watu hapa sasa hivi wanaweza katusikia.
Mdomo huu. Kwa sababu nakuwa sielewi, yani ananichanganya, ananiumiza akili.
Sikia nikwambie wewe. Hayo masuala ya kusema umtoe kafara utapata faida gani? Sawa, unamtoa kafara, wewe unapata faida gani?
Unajua mimi hata sitaki kumuona kabisa.
Sikia nikwambie, hapa habari ya mjini sasa hivi salafu. Kuna watu wengi wanahitaji figo, wanahitaji moyo. Yule unampeleka tu. Mimi nikipiga sasa hivi simu, oya wewe wauni wangu John Chapo wanakuja sasa hivi. Sasa kuna haja gani ya kwanza kumtoa sijui kafara wakati watu hata haupati faida yoyote? Tunapata hela wewe.
Wazo lako nimelipenda. Ila kutoa figo. Sasa tufanyaje sasa?
Subiri jamani. Wewe ndio unaongea sana.
Kie muhimu.
Sikia nikwambie. Figo moja tunaweza tukawa hata milioni 10.
We.
Mama muuza sijaongeza banda langu.
Kama naliona vile.
No limit baba. Ba kama ya no limit. Watanifanyaje kwa mfano?
Utakuwa umetisha.
Nataka niweke wine kwanza na ndani vidada fulani hivi na vijaza. Eh?
Vinavyoshawishi vile.
Wewe ndio ushaanza kunitoa kwenye tulia. Ushaanza kunitoa kwenye uwepo. Mimi nitampigia mtu wangu simu. Nikimpigia simu tutaongea naye, tupange lini sasa.
Kwa sababu kesho kuna sehemu nataka niende. Unaonaje kesho kutwa?
Wewe ndio ushaanza mambo yako sasa. Mimi nikimpigia simu sasa hivi akija, hiyo kesho kutwa kitu gani? Ah, ushaanza kunikera.
Basi tufanye kesho.
Kesho eh?
Lakini
Tulia, ndio maana nimekwambia tuongee taratibu na wewe.
Maisha gani kuishi bila uhuru? Nimejifunza cha mtu bwana ni sumu. Nikifikiria je inapata machungu. Hivi ni nani aloleta hizi shida? Tatua bila ya kuwa na pesa da. Mama yangu alinisihi sana, lakini je nikapoteza usia. Mama yangu lakini je nikapoteza usia.
Fucking food takataka.
Minalia weleo nipo jela. Hivi ni nani atakuja nikomboa? Hivi ni nani atakuja nikomboa? Mengine nitayakumbuka.
Sasa ona kama leo amenituma jamani kwa wakala. Sasa ndo mambo gani jamani? Ah.
Jamani pati pati we pati la masela, we leo nimetoka we tena jela. Luka nione, wanangu nione, basi cheza nione. Angongo.
Tuongee taratibu na wewe naye unakuwaga unaongea sana. Vipi kuhusu kule jela, eti kule selo ulitokaje?
Story ndefu.
Sema nini? Mimi unajua najulikana mama Muza. Yule afande yule. Yule afande yule.
Ukamna nani?
Yule. Nikamwambia tulia baba nikwambie. Na kama kibunda elfu kadhaa ziko hapa mfukoni. Akaniambia usijali. Nikamchomolea tanda nikatoka. Mwenyekiti mwenyewe sasa ana cha kusema na mimi. Mwenyekiti kafanya pale katukazia hana lolote. Sasa subiri, subiri. Yaani hapa katafute.
Kama ya siku zile. Ushaanza, mimi sitaki la.
Mi haurudigi nyuma hapa ndo nakubaliki tu hapo.
Wewe usimwambie mtu, usije ukasema mama muuza we usitaje.
Na una haraka tu. Basi kesho.
Yaani mimi nimetoka ninakimbia huko, kaidhani kitu cha maana, kumbe ni upumbavu.
Wewe. Wewe.
Msaada. Msaada.
Wewe mtulia tu. Wewe. Wewe si bubu wewe.
Ndiyo, usiniogope.
Unaongea?
Ndiyo.
Sema ha tuone. Ndo bubu, si ndo bubu. Bubu unaongea?
Ndiyo, usiogope. Naomba msaada. Naomba unisaidie.
Labda shetani kakupenda. Haya amka. Haya amka. Au hujala? Njaa tuzo zinakufanya unakuwa hadi bubu. Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sielewi. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hili tukio na hii siri, umenitambua kwamba mimi naongea. Iwe siri wewe na mimi. Naomba unitunzie siri. Sawa?
Yaani nimefika tu hapa karibu ndo nakuja huko ofisini. Nakuja sasa hivi. Sawa, hamna shida. Na hela nimeshabeba kabisa ndo naleta hapo ofisini. Na hela kila kitu na hela nimebeba. Hamna shida, nakuja sasa hivi. Sawa. Maskini sijajua yeye mwenyewe, lakini mimi nakuja mimi kama mimi hela zangu nishaweka, si unajua na biashara pale. Hamna shida.
Mama Muza, usiogope. Huyu kijana ni nani yako? Leo hadi simu kasahau.
Sema twende wapi, popote tutaenda, hata nyumbani mwenzako nitafika.
Oa, washeni kwanza hicho kitu hapo wasela.
Sio muuni nishabadilika, sio msela nishabadilika, kwa penzi lako mai nishadata, mapenzi upofu macho nishafumba, kwa penzi lako tam mama tamtam, penzi lako tam mama tamtam, chaguo langu we mama nakupenda.
Oa, ngoma yenyewe ya nani hiyo msee? Oa, washa kitu hapo.
Shikilia.
Huyu mtoto gani huyu wachekelea nini huyu?
Poa 32 mdogo wetu.
Eti na hii njia inaenda nani nani?
Njia gani njia ya chooni babu? Nakujaje kivee?
Poa, hebu washa kitu.
Mkausha kwanza hapo. Umetokea wapi huko?
Hebu ngie kitu wanangu wachekelea. Hakuna bomba huko.
Bomba gani? Bomba si unacho hapo kikojoleo.
Basi niacheni niende.
Ah, tu.
Wewe tulia wewe. Huyu mdogo wetu fyetu nini? Wewe unakuja mtani.
Kwanza kaa chini hapo wewe.
Piga magoti kwanza hapo.
Sikiliza wewe, tulia, tulia, tulia. Aisee, chuchuma chini, chuchuma chini. Mdogo wetu anakuja vizuri.
Chuchumaa. Oh, chuchumaa.
Tulia wewe, tulia, tulia.
Napiga kelele.
Tulia.
Unapigia.